Tunakuja kuzuia nyumbani.
Tuko nyumbani alafu tunazuia.
Nyumbani tunazuia.
Ina maana ni plani B.
Tunataka matokeo.
Alikuwa hajui.
Lakini
Hajui umuhimu wa nyumbani.
Alikuwa hajui anacheza na kina nani. Ameshindwa kuwafuatilia.
kocha tayari ashajua sasa, labda unafikiri
Hakuna tutakayeweza kumfunga kama tumeshindwa Muethiopia. Tunaenda kumfunga Kongo.
Yaani lazima tubadilike.
Yaani Kongo tutamfunga.
Timu haina kocha, hatuna mwalimu.
Hatuna mwalimu sisi. Sasa wewe waache waendelee. Sasa hizi hata wakifanya bure hatutokuja.
Hata bure hatuji tena sisi.
Hata bure hatutokuja.
Tunaumia sisi mashabiki sisi.
Lakini tunaumia.
Sawa.
Tunaumia sisi mashabiki sisi.
Waambie tunaumia.
Tunaumia sisi mashabiki.
Tunaumia sana.
Tunaaga nyumbani, tunakwenda taifa. Nia na dhumuni tukapate burudani. Sawa? Tunakuja uwanjani kwa kiasi chake tumefika, lakini burudani inayotoka haiendani na hadhi ya taifa letu. Tanzania soka letu limekuwa kwa ngazi ya vilabu. Hivyo basi hata leo tumepata hamasa kuja kuisapoti timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Tunatakiwa tuipeperushe timu yetu kama ambavyo Simba na Yanga zinaipeperusha bendera yetu, basi hata timu yetu ya taifa inatakiwa ifanye vivyo hivyo hivyo.
wewe nadhani shida umeona nini hasa?
Mwalimu kafeli.
Mwalimu kafeli.
Kafeli kikosi.
Mfumo.
Kaanza na kiungo Himid Mao na Novatus Dismas.
Yeye kaja kuzuia.
Wamekosa muunganiko. Timu yetu imezidiwa sehemu ya kiungo.
Yeye kaja kuzuia. Shambulia anazuia.
Kaingia kwa lengo la kuzuia zaidi na si kushambulia.
Kwa nyumbani.
Tuko nyumbani, basi timu itakuwa tucheze tufunguke. Ikiwezekana tuanze na mastreka wawili. Mtu kama Mdasiri alikuwa na nafasi ya kuanza pale dimba la kati. Ni wenyewe waandishi wa habari mmeona, kaingia kipindi cha pili timu imetulia. Isipokuwa tu haikuwa bahati yake, timu tumeshindwa kupata matokeo.
Anacheza na mabeki karibia sita nyuma.
Tumeshindwa kupata matokeo.
Hadi Mzize anakosa kupata goli kweli.
Alafu uko nyumbani. Mabeki
Mzize anakosa magoli. Sawa? Tunakosa watu wabunifu pale mbele. Shida nini? Mbona Simba na Yanga zinafanya vizuri? Kwa nini na timu yetu isifanye vizuri? Basi hivyo TFF iangalie ni jinsi gani timu yetu ya taifa inasonga mbele, aidha kwa kuwekeza wachezaji wa under 20 kama kipindi kile ilivyoanzisha timu ya Serengeti Boys. Basi hata saizi kuna umuhimu wa kuwekeza hivyo. Wachezaji tunaotegemea kwenye vilabu vya ligi yetu wanafeli, wanatuangusha. Kwa nini wasiangalie wasiwekeze academy ili tusaidie kuibua vipaji vyetu ambavyo vitatusaidia kwenye taifa letu la baadaye, timu yetu ya taifa isonge mbele.
Yaani kwa kocha wamezingua kweli.
Tanzania ni nembo kubwa leo hii Afrika.
Timu inacheza na viungo hapa, watu ambao mindset yao ni kukaba nane.
Lakini mpira gani unachezwa hapa? Leo hii hata timu za Afrika Mashariki zinazotutizama kama Tanzania ni moja ya nchi ambayo imesonga mbele kisoka kwa ngazi ya vilabu. Kwa mpira huu tuliocheza leo tumezalilika.
Unafikiri kukosekana kwa Msuva na Samatta pengine kumechochea matokeo haya?
Alikuwa
Kumechochea kwa kiasi kikubwa.
ndio sahihi kabisa.
Hawa watu wana mchango mkubwa kwenye taifa letu.
Ndio kabisa.
Kama nina imani kama angekuwepo Msuva na Samatta, kwenda tungepata matokeo mazuri. Uwepo wao wale uwanjani ni chagizo la ushindi, ni chachu ya ushindi kwenye timu yetu ya taifa.
Sawa.
Lakini matumaini yapo.
Unamwanzisha Mzize hajui.
Matumaini ni ipo.
Matumaini, huwezi kukata tamaa, matumaini bado tunayo, maana mechi bado tunazo.
Taifa nilichojua sio mali ya mchezaji. Mwalimu ana uwezo wa kumwita leo mtu, kesho akamwita mtu mwingine ili kuona namna ambavyo mambo yanakaa sawa. Inshallah mimi na imani tutafanya vizuri zaidi.
Unadhani kwenye mechi ya leo angekuwepo Msuva, Mbwana Samatta, Lameck Lawi, ingebadilisha nini kwenye haya matokeo ambayo yamepatikana ndani ya dakika 90?
Mimi naamini siku zote matokeo yakiwa mabaya au sio mazuri kwa mtu, ingekuwa lazima zitakuwa nyingi. Lakini lazima tukubali haya ni matokeo ya mpira ambayo yalofanyaje, yaliyotokea. Na hii ndio timu yetu ya taifa ambayo iliyofanyaje, iliyoitwa. Sisi kama Watanzania, kama ulivyoona, tumekuja kuisupport. Ukitaka kuangalia fulani alikuwepo, fulani hakuwepo. Mwaka jana tuna akina Samatta, mwaka jana tuna akina Simon Msuva. Tumefungwa na Uganda wapo. Tumefungwa na Uganda wapo.
Wow.
Kikubwa lazima tuseme kwamba matokeo ambayo sio mazuri, Watanzania hatukupendeza, lakini otherwise tuendelee kuunga mkono timu yetu. Mimi naamini tutafanya vizuri zaidi.
Turudi kiwanjani, eneo la katikati la Taifa Stars hii leo halikuwa vizuri sana. Namzungumzia Himid Mao pamoja na Novatus. Nini ambacho ulikibaini na nini uliona kama mapungufu kwenye eneo hilo la kiungo wa kabaji?
Kila mmoja ameshuhudia mapungufu yalikuwa makubwa, lakini kazi hii tumwachie Mohamed Morocco, kazi hii tumwachie Juma Ramadhani Mgunda, Jamhuri Kihwelo Julio, wataangalia makosa yalikuwa wapi, watarudi katika kiwanja cha mazoezi. Mimi na imani kwamba tumebakiwa kama siku 4 au 5 tucheze mechi ambayo inafanyaje inayofuata. Mimi naamini wataenda kurekebisha makosa na kuona namna ambayo tuna game standard, mambo yanakwenda vizuri.
Lakini kila mmoja Mtanzania ameona namna ambavyo timu ilivyofanyaje, ilivyocheza. Walimu wenyewe wameona namna ambavyo timu ilivyofanyaje, ilivyocheza. Mimi naamini kuna marekebisho makubwa yatakwenda kufanyika na inshallah tutaendelea vizuri.
Mabadiliko ya Nickson Kibabage kumuingiza Pascal Msindo yaliongeza nini kwenye kikosi cha Taifa Stars?
Mimi naamini walimu ndio walekana timu. Walimu ndio wamefanya mazoezi na wachezaji. Wanajua wachezaji namna ambavyo wamefanyaje, walivyoamka. Wao wamekwenda kufanya marekebisho kwa mwalimu. Mimi naamini siku zote mwalimu akienda kufanya marekebisho kwenye timu, dhamira ndani yake timu kwenda kufanya nini? Vizuri. Lakini siku zote unaweza kufikiria katika kichwa kwamba nikimuingiza huyu anaweza kwenda kunipa kitu, lakini mwisho wa siku kufanyaje? Ukashindwa kupata. Kwa hiyo ni mageuzi ambayo yalifanyika na mwalimu. Kimsingi huwa anasema siku zote tuendelee kusupport, tuendelee kuunga mkono. Walimu wameona, mimi na imani kwamba tutafanya marekebisho.
Kulikuwa kuna milioni 5 za goli la mama, lakini milioni 5 nyingine kama watafunga mabao matatu, ambapo Simba itatoa milioni 5, Young Africans pamoja na Azam Football Club. Zote hizo wamezikosa.
Na moja ambalo nataka kuzungumza, tunapoamua kuweka ahadi kwa vijana hawa, tusiwaahidi kabla ya mechi. Tunawabebesha mizigo miwili katika vichwa vyao. Moja, tunawabebesha kufikiria namna ambavyo wanapataje ushindi, lakini cha pili tunawabebesha namna ambavyo wanagawana pesa kabla hawajafanyaje, hawajapata.
Hawajazipata.
Kwa hiyo mimi niwaombe sana wanaotoa hizi ahadi, wawe wanawapa vijana motisha baada ya mechi kufanyaje, kwisha. Mazingira ya Kitanzania yanajulikana. Unapokwenda kumwahidi mchezaji, yuko uwanjani tayari ameshanunua kiwanja pamoja na nini na gari, kwa hiyo unamtoa katika nini, katika reli. Kikubwa ni jambo jema, lakini niwaombe sana hizi ahadi ziwe zinaahidiwa baada ya mechi kufanyaje, kuchezwa. Tuswahili vijana kabla ya mechi.
Lakini morali ni muhimu kabla ya mechi ili
Sijaikataa, nimesema morali tu tunawapa baada ya mechi kufanyaje, kupata matokeo. Tunapoenda kuwapa morali kabla ya matokeo, maana yake kuna mzigo mwingine tunaongezea ndani ya vichwa vyao. Wanapiga hesabu ya kutoa, ya kugawanya na nini na kwenda kununua baada ya kupata nini, pesa. Kwa hiyo kuna muda mwingine wanaweza kutoka kwenye jambo la nini, la msingi. Zawadi hizi ziwepo, lakini baada ya nini, matokeo.
matokeo haya yanakuwa ni sehemu ya sababu ama kigezo cha Watanzania.
Approach hii hatuwezi kufika kokote, kwa sababu kwa timu kama Ethiopia hii tumecheza hivi. Je, timu kama Congo DRC lazima tukubali kubadilika, na mwalimu Hemed Suleiman Morocco lazima akubali kubadilika.
Kongo.
Kwanza kwenye squad selection, pili kwenye game approach na magari ambapo anauendea mchezo, lakini wachezaji wenyewe wa Taifa Stars lazima wakubali kubadilika. Leo wameingia kucheza kama vile wanacheza mashindano ya World Cup, sio mashindano ya AFCON qualifier. Haile kujituma kufia uwanjani ilikuwa ipo. Zimbwe Junior peke yake na Feisal ndio kidogo ameonyesha uhai wa kujituma ndani ya mchezo, lakini wengine wote ukipoteza mpira unakimbia kawaida, watu hawajitumi sana leo. Kwa hiyo hapo ndipo mpelekea tubadilike ili tuweze kufanikiwa kufuzu kwa AFCON.
Uzoefu wa Mbwana Ali Samatta pamoja na Simon Msuva umeona leo umeathiri kiasi gani Taifa Stars?
Kabisa. Mapengo yapo na Simon Msuva nimekutana naye hapo kwenye VIP nikawa naongea naye. Mechi hii ilikuwa inamhitaji Simon Happygod Msuva. Ukiangalia wale jamaa walivyokuwa bora kwenye kuzuia defensive wise, maana yake inahitaji mpira unacheza kwenye maeneo matatu. Kama ukishindwa kupitisha kwenye eneo la katikati, centralization ball, ukapitisha mpira katikati, maana yake unapitisha eneo la pesa ya kushoto au winga ya kulia, unaelewa? Maana yake unatumia winga wenye kasi na ambao wanaweza kumiliki mpira. Sasa winga hao tulikuwa hatuna mtu kama Simon Happygod Msuva, leo angekuwepo, maana yake tungebadilisha shape, tungelishape the squad nani playing style, maana yake tungepitia kushoto au kulia, kulazimisha mashambulizi ya nguvu kwenye maeneo hayo ili kulazimisha wafanye makosa ya lazima na hatimaye kupata advantage ya sisi kupata magoli. Lakini katikati wako solid. Uliona yule jamaa bonge la mtu limevaa jezi namba 6, kapteni wao ambaye alikuwa anachukua mali, amewapoteza vibaya kabisa kiungo cha katikati. Unapitisha mpira wapi? The only option ni kulia au kushoto. Winga hao nao na kukimbia wako nje. Mtu kama Simon Happygod Msuva alipaswa kuwepo leo, ambako tungetumia uchochoro huo kupeleka mashambulizi kwenye lango la Ethiopia na hatimaye kupata mafanikio ya kufunga mabao.
Kila la heri.
Asante.
Lakini performance ya leo
Nasema timu mbovu. Yaani timu mbovu lazima tujipange kwa muda mrefu. Performance kwa timu, ngoja nikwambie, timu imecheza imekaa kambini kwa muda mfupi sana. Sio, umenielewa? Pale ukianza kumlaumu kocha utamtia tu lawama za bure. Sio, umenisoma? Kwa hiyo wachezaji ndio wameonyesha performance ya mchezaji mmoja mmoja. Yaani ukija hapa ukitaka, unajua shida iko wapi? Taifa Stars hii niliyoiona leo ni nzuri sana. Tatizo unaifananisha na Simba na Yanga. Hapo ndo shida. Kwa mimi kwa shortcut nitakwambia tu Taifa Stars leo imecheza kama Azam. Yaani hawakuwa serious. Sio, umenielewa? Kwa hiyo sisi kama tunahitaji malengo ya muda mrefu, Tusiweke sana vijana kwa kusema kwamba tunahitaji vitu vya baadaye, lakini tuangalie na sasa. Unajua ukimeki eti ili ujenge nyumba utalala na njaa, utakufa. Kula wanaojenga wajenge, utapanga maisha mengine yataendelea. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo sisi sioni kwamba eti hapa eti Msuva hachezi hii mechi. Sijui kama unanielewa.
Sahihi.
Yaani hii mechi huwezi kuniambia eti Samatta sijui nani nani hawachezi. Unaweka vitoto vitoto. Oya. Kuna mtu huyo tangu ameingia. Mimi wachezaji ni vijana wenzangu na ni watafutaji. Kuna huyu anaitwa sijui Dismas sijui nani.
Miroshi.
Yaani sijaona pasi hata moja alopiga mbele. Yaani zote ni back pass, back pass. Jamani, hawa watu wakubwa wakubwa wekeni wazee. Hawa tunasema wazee kwenye vitu kama hivi. Sikufichi, hii mechi shilingi 5,000, shilingi 2,000, uwanja sio wa kushindwa kujaa. Wabongo sio wa kushindwa hizo buku mbili buku mbili. Ni performance ya wachezaji wetu wa Taifa Stars ni mbovu. Yaani tutapigwa bakola, tutapewa ubwabwa hapa, tutapewa ugali, lakini mzee kama performance itakuwa hivi aje mtu. Sio, umenielewa?
Sahihi, nimekuelewa.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba timu hii yani siasa siasa zipungue, wache watu wacheze mpira. Mambo kusema baadaye baadaye, kuna watu wazima wakija hapa wanacheza serious. Sio, umenielewa? Unamweka kibabage, afya kaa lax. Kuna mchezaji pale yule namba 6 mmemwona vizuri.
Wenti mwanangu haipingwi.
Tena masiala nyinyi
Laxi, tumzungumzie Edwin Balua, kiwango alichokionyesha hii leo.
fundi wa mpira. Ukitaja mchezaji wa Simba jibu utalijua. Taja wa Yanga.
Itaje?
Barua si unaona yule mtu wa kazi.
Dickson Job pia vipi?
Kazi yake nimeiona yeye.
Ah, kumbe
Alisalimu alikuwa na hivi jezi inaonekana.
inaonekana.
Alikuwa anasoma gazeti. Kuna mtu anaitwa Dickson Kazi. Alikaa hapa. Mchezaji wa Yanga sometimes tuwe tunasema tu kweli amecheza vizuri, akili nyingi, hata
Ndio, ndio.
Kuna muda
yule baka yani kuna namna mpira ukifika kwa mtu unachukua simu una chat. Mo anapiga. Mo bwana.
Mwana
Kashaniona. Kuna mtu yuko live? Mo. Tajiri nakutumia WhatsApp sasa hivi. Jina linatokea nani? Mohamed Dewji. Sawa? Ulikuwa unaniulizaje? Mo anataka hela vocha. Ulikuwa mnaniulizaje? Shukrani au sio? Basi alhamdulillah neema al-Maula. Asanteni sana.
Poa brother langu.
Cha Simon Msuva. Sawa. Hivi swali moja, unamwachaje Simon Msuva, unamwachaje Mbwana Samatta? Nilisikia ile pale anasema kamwacha Simon Msuva kisa sijui hana timu. Mbona alipokuwa na mgogoro na ile timu yake ya nanio, ile timu ya nini ile ya Morocco ya Difa, mbona alimuita?
Alisema Msuva anamalizia kusaini, kwa hiyo anahitaji kuconcentrate huko.
Kusaini kupo brother, mechi mbili kusaini kupo.
Hii ni timu ya taifa hii, uzalendo zaidi uitwe
Hii timu, sikiza, hii timu la taifa la Tanzania. Alafu ukiangalia haya mashindano, haya sio mashindano ya Ndondo Cup, haya mashindano ya nini? Ya Afrika. Sio, umeelewa? Unaposhinda leo hivi, subiri nikuulize, kwa mpira ambao uliouona, hawa wajomba walivyotuchezea mpira huu. Hivi kwa kikosi hiki tunaenda kwao pale Ethiopia. Mjomba, hatutafungwa. Kipindi cha pili kamuingiza Mudathiri ya haya.
hapo watu wa vita vita watatupigaje sisi
Kidogo ndo akaja kuchangamsha mpira. Wewe mwenyewe umeona. Sio, umeelewa? Kipindi cha kwanza kilichotokea nini? Kipindi
Himid Mao
cha pili tumepiga shoot on target hizi moja, naikumbuka amepiga Feisal Salum na kichwa, uongo. Mechi ya pili amepiga Clement Mzize, kipa akatoa. Shoot hizi mbili tu.
siwezi. Angalia nilivyoshika hapa yote.
Hicho kipindi cha pili. Sasa kipindi cha kwanza kilikuwaje? Huyo Ahmed Morocco na mzee nanio Mgunda. Watujibu kwa nini wamewacha? Na mimi nakwambia haki ya Mungu. Namwambia Mungu, haki ya Mungu. Tukaenda na kikosi kiki bila kuita wale wajomba.
Kwa hiyo mechi inakuja huna matumaini nayo.
Kwa kikosi hiki.
Matumaini madogo.
Kwa kikosi hiki.
Muiteni Samatta ana kasoro zipi?
Hiki hiki.
Ana shida gani?
Sina pengine huko.
Make umri bado ni rafiki kwa Samatta.
Kaka, tupo nyumbani kwetu, nyasi zetu, mashabiki wetu, tumechezwa mpira.
Kwa sababu ukianza kuangalia umri wa Samatta, Samatta amecheza
Tumezidiwa mpira brother, tumezidiwa mpira. Kwa kikosi hiki tukienda kule tunafungwa. Yaani sifichi, mimi sifichi.
mpira wa Afrika mtu wa 92 bado mdogo.
Kwa kikosi hiki hapa tukienda kule kufungwa tunafungwa lazima. Yaani kwa kikosi hiki tunafungwa. Subiri nikwambie mjomba, kuna sawa unaacha bwana Samatta na Muzirani. Brother, kuna timu Tanzania kuna timu 17 sawa zinazoshiriki ligi kuu.
Ana makosa gani? Wana shida gani hawa?
16 sawa, 16. Kuna wachezaji ambao wapo katika hizo timu. Yaani wana moyo sana wa kucheza timu ya taifa. Sawa, lakini nafasi nini? Hawapati. Wale ambao wanawachezesha kama huyu amemchezesha namba 6 yule nani Miroshi yule. Amepiga, nimemhesabia kipindi cha pili amepiga pasi hizi 4 zote mbovu. Moja alimpiga nani Mohamed Hussein, mbili akaja kucheza, alipoteza mpira katikati pale, akaja kucheza foul karibu ya goli.
Unakumbuka? Amepiga pasi 4.
Lakini si ndio mpira, mchezo makosa yanatokea makosa.
Mchezo wa makosa blaza.
Sasa
Wewe blaza, mimi naomba nikuulize swali.
sawa mchezo wa makosa. Sawa mchezo wa makosa, lakini inabidi uwe na skills za kufanyaje, za kuangalia hii timu ya taifa mjomba.
Wewe ajirudie kila siku.
Sasa kwa mashabiki sasa katika kipindi kama hichi ndio wanapaswa kuonyesha uzalendo.
Brother, uzalendo kwa hivi.
Uzalendo ndo tunao, ndo tunawakumbusha nyewe waandishi, tuwafikishie Samatta ana kasoro zipi kwa umri wake.
Ahmed Ally na wenzio wametupamba, wametuita. Wametupamba mashabiki njooni. Sawa, tumekuja tujaangalia timu yetu ya taifa. Umeelewa? Tumekuja kuangalia timu yetu ya taifa, tukaamini kwa kikosi chetu, kwa soka letu ambalo la Tanzania kidogo limeprove, tunakuja pata matokeo mazuri. Kilichotokea kila mtu ameona. Mpira kiukweli mimi nakwambia, labda wale wa Ethiopia walipocheza ule mpira, labda wa Tanzania kwenye vyombo vya habari wafanyaje, yaani wawapendelee, lakini kiukweli mpira tumechezewa, hata position tumeongozwa, yaani hata position tumeongozwa.
Alafu wale wana profile, wale wana profile za wachezaji wetu, wale wana profile za wachezaji wetu.
Mimi nakwambia.
Sasa wewe Samatta
Kwa Benjamin Mkapa, uwanja wetu wa nyumbani kwetu. Kwa hiyo pointi moja hii isingepatikana, huenda watu wote wasingecheza timu ya taifa, lakini tumewapokea, tumewakaribisha, na ndio maana umeona hakuna mshabiki yoyote wa Taifa Stars ambaye analalamika kutokana na kiwango ambacho kimetokea ndani. Watu wote wamefurahi, wameridhika, umeona boli imetembea, tumeridhika na tuna imani kabisa tunakwenda kufuzu kwenye hatua inayofuatia.
Inshallah, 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 inshallah.
Nafasi ipo, tukienda ugenini na tunaweza kufuzu, mnafika mbali.
Yani tunafuzu bila wasiwasi kwa sababu nimeona makundi, nimeona mechi tofauti. Hii mechi ya leo imenipa kabisa mwanga kabisa. Ilikuwa na pesa kubwa. Unajua wachezaji ambao unaona wachezaji wetu ambao tungetegemea wangekuwepo kwenye timu yetu leo hapo, lakini ndio pata pointi moja. Unaona kabisa timu ina gani. Yeye kesho akiongezwa. Unaona? Kwa hiyo sisi bado tuko bora, tuko vizuri zaidi. Kwa hiyo niwapongeze TFF, niwapongeze benchi la ufundi, niwapongeze wachezaji kwa hii hatua tumefika leo. Tunawapongeza na tunawaamini tunakwenda kwenye hatua inayofuatia. Asante sana.
Lakini kila mtu kajionea mwenyewe kutokana na wapinzani wetu walikuja na plan B kwamba ni kuzuia na kupoteza sana mpira kutokana na wale walikuwa hapo away. Lakini yote kwa yote mimi nasema bado nafasi tunayo, na mimi na imani nafasi ya kufuzu bado tunayo. Ila tusikate tamaa, kikubwa mno kwa kuendelea kwa support wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi, kuwaamini na kwa support zaidi. Lakini yote kwa yote ni matokeo, maana mpira ndio hivyo, na matokeo matatu: kufungwa, kusare na kushinda. Kwa hiyo tumepoteza pointi 3 lakini tumepata pointi 1.
Kumekuwa na malalamiko makubwa sana ya kukosekana kwa Msuva na Samatta. Baadhi ya mashabiki wa timu ya taifa wameanza kulalamika kutokuonekana kwa Msuva na Samatta. Hivi kwa upande wako wewe unaona mapengo ya watu hao kwenye mchezo wa leo?
Hapana, ila kuna kitu kimoja kwenye sisi mashabiki. Waga mashabiki siku zote wao wanataka kitu kizuri tu. Sawa. Hata kina Msuva au na Samatta kuna baadhi ya mechi ambazo zilipita walikuwa wanazungumziwa sana kwamba kwa umri umepita, sijui umri umeshawakataa, wanacheza sana ufaza. Leo hii kutokana na matokeo tuliyopata haya ndio maana watu wengi wanataka kusema kwamba oh, Msuva sijui nani. Mimi na imani kabisa sisi tulicheza mechi kule Algeria ya kufuzu. Tulikuwa tunatakiwa tupate sare tu. Pointi moja ili tupite. Samatta kukuwepo na sisi tukafuzu. Kwa hiyo maana yake mimi sioni tatizo lolote la kusema kwamba leo kukosekana Samatta na Msuva ndio kupata matokeo kama haya. Ili mpitushai kupata mbona matokeo hapa, mbona tulifungwa na Morocco hapa goli 2-0. Wote walikuwepo ndani, lakini yeye ni moja ya mchezo tu. Kwa hiyo maana yake mimi sioni tatizo lolote kwamba labda kupoteza kwa leo kukosekana kwa watu hao. Amna, ni mpira tu.
Inaonekana kumekuwa na hali ya mazoea kwa sisi Tanzania kuto kumfunga Ethiopia. Tumekutana naye katika michezo 7 ikiwemo na huu wa leo ndo wa 7, lakini ndani ya michezo 7 hiyo 4 sare, 3 ameshinda. Huoni kama washatuzoea?
Ni kweli inaumiza sana, na ndio maana hata sisi leo tulikuja kwa morali kubwa sana ya kupata kutaka tushinde, ili tufute ule uteja, lakini ndio hivyo, yote kwa yote matokeo ya mpira jinsi yalivyo. Inaumiza, lakini ndio hivyo, hatuna jinsi.
Unafikiri tunakwamishwa na nini?
Ni maandalizi tu, ni maandalizi tu. Kwa hiyo kikubwa mno tukae chini tuangalie tumekosea wapi na wao wenzetu wanatuzidi wapi, kila tunakutana nao wanakuwa wao wanapata matokeo mazuri zaidi yetu sisi. Kwa hiyo ni swala la kukalia kalia chini na kujiuliza kwamba tunafeli wapi na kosa liko wapi. Lakini mimi na imani yote kwa yote, mwalimu pamoja na benchi la ufundi wakienda kukaa, watajadili, wataangalia kosa liko wapi, watatengeneza mechi zinazokuja, tutashinda na sisi tutaendelea kufuzu.
Anasema tutashinda, tutaendelea kufuzu. Asante sana.
Asante sana.
Na kwa kweli naungana nao na ninakubaliana nao kwa kiasi kikubwa sana kwamba mchezo huu uliwahitaji watu wanyumbulifu, wabunifu na wenye maturity kubwa. Umeona jinsi ambavyo vijana wetu walivyokuwa wanacheza na ukiangalia jinsi ambavyo Ethiopia walikuwa wanacheza.
Walikuwa wanacheza wenzetu wamekuwa wamekomaa zaidi, na hii ilimhitaji mtu kama Msuva, ilimhitaji mtu kama Mbwana Samatta mechi ya leo, na wangekuwepo wale, ungeona mambo yangekuwa tofauti kabisa. Utaona kule mbele kila mpira ikipatwa, wachezaji wetu walikuwa wanajificha nyuma ya hawa jamaa, na hawa jamaa walikuwa na miili mikubwa, sio wale Wahabeshi ambao tuliwazoea zamani. Wale Wahabeshi wa zamani walikuwa wembamba hivi wamekonda, lakini Wahabeshi hao waliokuja leo ni tofauti, na hii ndio imepelekea leo tushindwe kupata ushindi. Naamini Hemed Morocco na Juma Mgunda na benchi lao la ufundi kwa ujumla watakaa chini, wataangalia mapungufu na watapanga kikosi kizuri. Na hii lazima ifanyike mapema sana kwa sababu tunakwenda kucheza mechi na Kongo. Kongo sio timu ya kubeza, ni timu yenye wachezaji waliokomaa, wanaocheza soka la kimataifa katika nchi za watu na pia wana uzoefu mkubwa, lakini wanataka kwenda AFCON mwakani. Na hivyo basi sisi hatuna budi kufanya kwa kiwango kikubwa zaidi, lakini pia uzalendo na kujitoa kwa wachezaji. Leo nimeona kama hicho kitu kimepungua, sio Stars wale ambao niliwategemea. Labda sijui kwa sababu kwa muda hatukucheza na ndio ligi tu imeanza, tuna michezo leo mitatu au miwili kwa wengine, na wengine wana mchezo mmoja labda wametoka pre-season mbalimbali, lakini nafikiri kuna kazi ya kufanya. Lakini pia kitu kingine labda tuseme kuhusu benchi letu la ufundi. Mimi napenda wazawa, napenda wacheze, lakini kwa namna ambavyo tunacheza inashawishi sasa hata sisi kufikiria labda tungekuwa na kocha mgeni, labda tungefanya zaidi, kwa sababu unaona tumeingia tumewaheshimu zaidi Wahabeshi badala ya kwenda ku-offense, ya kwenda ku-offend, ya kwenda kushambulia. Sisi tumekaa zaidi nyuma ya mpira, na kukaa nyuma ya mpira maana yake huwezi kusogea mbele kupata magoli, na hii nafikiri kwa mechi ya nyumbani haifai. Hatuna budi kuona kwamba tunautumia vyema uwanja wa Mkapa. Hapa Lupaso ndio huwa tunapaita kwamba hatoki mtu. Sasa leo katoka mtu hapa na huyu hakuwa na hadhi ya kutoka na pointi hata moja. Umeona eh? Basi lakini Mungu atusaidie. Wakati mwingine tutaweza kufanya vizuri zaidi na tutaongeza nguvu na mambo yatakwenda. Na naamini timu yetu itaboreka. Makocha wamesoma na mapungufu yetu ya vijana na mambo yatakwenda vizuri. Lakini vijana pia waongeze bidii. Hii ni timu ya taifa. Wafanye kama wanaofanya wanapokuwa kwenye timu zao kule. Umeona eh? Sitaki kuwataja majina hapa mmoja mmoja wenye timu zao wasije wakasema labda niko upande fulani au niko upande fulani. Nasema kwa ujumla tu waongeze bidii na uzalendo. Wajue wamebeba taifa kubwa la Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye leo ndugu yetu Gerson Msigwa ameondoka na fuko lake. Tuhitaji leo angetoka amekuja na fuko limemzidi uzito, aliache kwa vijana. Lakini bahati mbaya ameondoka na fuko. Unaona eh? Milioni 5 5 zile tungepiga leo 2 3 milioni 15, basi mambo yangekwenda vizuri. Kwa hiyo nafikiri hapa hatuna budi kujifunza na kuona pia tuzitamani hizi pesa. Vijana, hii ni ajira. Lazima tamani hizi pesa. Mama ameamua kutupa motisha, ameamua kuweka nguvu zake kuhakikisha kwamba vijana pia jasho lao linalipwa. Na hizi fedha za mama tuzitamani, tuzichukue, zitusaidie kwenye maisha yetu.